So fellow Kenyans, hii message nataka niitume and I'm not pointing out an individual, but I'm pointing out a certain behavior ambayo inaendelea. Baba Albert Ojwang amecomplain kupitia uncle ya Albert Ojwang, na uncle ya Albert Ojwang akashare the story with me. Saizi vile tunaongea niko kwa kina Albert Ojwang. Ndio muamini ile ni nyumba ya Albert Ojwang. Baba ya Albert Ojwang ndio wale pale wako kwa mkutano. Inasemekana kwamba there is an intruder mwenye ameingia kwa akaunti ya baba Albert Ojwang na ametoa pesa ile Wakenya walikuwa wamechanga ya sisi kwa sisi. 500,000 is missing. Besides that, pesa yoyote ambayo inaingia kwenye akaunti ya baba, ya simu ya baba Albert.
Ya hiyo tu ni video ambayo pia mtu mmoja ambaye pia yuko katika burial ya Albert Ojwang kule kwao ameweza kushare tu pale katika mitandao za kijamii akisema tu ya kwamba kuna hela ambazo pia zimeweza kuwa swept out katika account ambayo pia Eric Omondi aliweza kutengeneza hivi majuzi, ambayo pia ilikuwa tu ya kuweza kuchangisha hela za mazishi ya Albert Ojwang na pia tu kuweza kumsupport babake Albert Ojwang. Ukumbuke ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaongelea pale katika social media. Ukumbuke tu ni hapo jana tu Eric Omondi aliweza kudai ya kwamba baba Albert Ojwang ameweza kuwasaliti wa Kenya baada tu ya kuweza kukubali kuweza kupatiwa hela na William Ruto, akidai tu ya kwamba tayari wa Kenya walikuwa wameweza kumchangia baba Albert Ojwang 10 million, na ilikuwa tu vibaya zaidi yeye kuweza kuchukua pesa za William Ruto, akisemekana tu kwamba akisema angeweza kukataa kwa sababu Wakenya walikuwa ready kuweza kumsupport. Siku moja baadaye madai tu yameweza kutoka baba Albert Ojwang pesa yake tu kuwa swept up ama kuweza kuibiwa katika account, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi pale katika comments baada tu ya huyo jamaa fulani ambaye pia yuko katika mazishi ya kina Albert Ojwang nyumbani kwao kuweza kuexpose hiyo issue zima ambayo pia ameweza kupatiwa information kutoka kwa babake Albert Ojwang, information ambayo pia tu ameweza kuishia pale katika mitandao za kijamii, na ni information ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa comments wakisema tu ya kwamba mama wakimtaja Eric Omondi wakisema tu labda huenda labda ameweza kuswipe hela za babake Albert Ojwang, lakini watu wengi tu zaidi pia wakimtetea Eric Omondi wakisema tu ya kwamba ni kujaribu kuweza kutwist story kuweza kuharibia Eric Omondi jina, kwa sababu si mara ya kwanza Eric Omondi kuweza kusaidia watu mbalimbali. Ameweza kusaidia mara nyingi zaidi na hatujawahi weza kusikia kwamba kitu kama ile imeweza kufanyika. Katika Udaku 254 tutaendelea kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.